Jehova, tunakubariki jina lako takatifu. Hakuna mwingine kama wewe Mfalme, wewe uliyetufanya tuwepo tena katika nyumba hii mchana huu. Neema yako ni kubwa, ikatuleta katika nyumba yako ili useme nasi. Tunakutukuza Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu na yuko tayari kutuhudumia. Sema na kila mmoja, kutana na uhitaji wa kila moyo, nafsi yenye kiu ya kukuona. Bwana, ninakusihi ukaonekane kwake. Neema yako e Bwana ya kujifunua ikajifunue katikati yetu, maana wewe ndiye Mungu ujifichaye. Kajiweke wazi mchana wa leo, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Hebu sema amena kubwa. Amen. Mungu abariki sana praise and worship kwa kazi nzuri. Amen. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri tena. Ni wakati Mungu nataka kusema na kila mmoja mwenye kiu ya kusikia kile ambacho umekusudia kusema naye. Ni wewe Mungu uliyesema siku zote una wazo kwa ajili yetu, tena mawazo yako ni mema kutupa tumaini siku zetu zijazo. Ninakushukuru kwa sababu mbele yetu kuna siku ambazo zinahitaji neno lako, zinahitaji kutembea na neno lako kama taa. Neema yako Bwana iwe juu ya kila mmoja ambaye anakwenda kujifunza tena mchana wa leo. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Tunaendelea na ule ujumbe unasemaje? Namna ya kutimiza ndoto. Halo? Namna ya kutimiza ndoto zetu. Kila mmoja ana ndoto. Kila mmoja ana kitu anaota. Kama hauna ndoto basi hautaki kuwa na kichwa hicho ulicho nacho. Mwanadamu mwenye akili na ufahamu, mwenye utashi, kuna matakwa ya moyo wake ambayo huwa yana moyo wake unatarajia kuyatimiza, na hiyo ndio inamfanya mtu ajitambue, lakini pia asiwe mtu wa kulala usingizi. Lakini nikasema sizungumzi sasa ndoto za kulala usingizi, nazungumza ndoto zinazohusu maisha yako ya kesho. Unawaza nini kesho yako? Kama Mungu ametutengenezea tuwe tunawaza kwamba siku moja tutakwenda mbinguni, na bado tunakaa miaka mingi hatuondoki kwenda mbinguni. Kesho yako unaionaje? So kesho yako inatengenezwa na leo unayoishi. Ndoto yako haiwezi kutokea kesho ikiwa haijatokea leo. Kesho yako ni siku ya kutimia kwa ndoto yako, sio siku ya kuota. Lo, mmenielewa ninachozungumza? Leo ndio tunaota ndoto, kesho ndoto inatimia. Usifikirie kuota kesho ndoto itimie kesho. Unaota leo alafu ndoto inatimia lini? Kesho. Mtu huiona leo na kuitengenezea mazingira kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikazungumza mambo matatu manne muhimu ambayo ukitaka ndoto zako za maisha zitimie. Nilisema kuna mambo manne muhimu sana. Jambo la kwanza nilisema unahitaji watu sahihi au mtu sahihi kwenye maisha yako. Si kila mtu anafaa kwenda naye au kumshirikisha ndoto zako. Si kila mtu anaweza kuwa msaada wa ndoto zako kutimia. Nilikuwa nimewaonyesha habari za maisha ya wenzetu waliotangulia kuishi katika imani. Walipambana tu na tai zinazuia ndoto zao zisitimie. Na kwenye maisha yako wako tai ambao kazi yao ni kudonoa unachotaka kuatamia. Kwa wiki iliyopita hiyo Jumapili nilikuwa nimezungumza juu ya mtu sahihi au watu sahihi. Unajua nasema watu sahihi, ndoto kubwa inahitaji watu wengi.
Ndoto ikiwa kidogo inamhitaji labda mtu mmoja tu. Na nikatoa mifano mingi sana. Wewe umeanza tu umefungua tu kaduka ka juice na soda crate mbili, alafu naweka na mfanyakazi wa kuuza hizo soda, alafu naweka na house girl kule ndani wa kuosha vyombo na kukutandikia kitanda, haufiki kokote. Yaani utaki hata uvae mavazi yale ambayo ni ya wakati, unataka uvae vitu ambavyo ukinunua mara mbili umefunga kibanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mtaji wa 20,000 au wa 500,000, unataka wewe kila siku, kila Jumamosi kiti moto. Hautaki kusikia kisamvu na dagaa, umekwisha. Huyo atakuwa ndio tai wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kuna watu ni watumwa wa tumbo tu, na tumbo limekuwa ndio shida, ndio kikwazo cha kutimia kwa ndoto zao. Kumbuka nilisema adui yako sio lazima wewe mtu wa mbali, hata hali yako mwenyewe inaweza kuwa adui yako. Nakumbuka tuliona adui wa Yusufu walikuwa ndugu zake kule nyumbani. Sawa? Kule nyumbani ameota ndoto, ndugu zake wakawa maadui, wakamuuza badala ya kumkosa kosa na kifo wakamuuza. Lakini hali yake Yusufu aliyokwenda naye nyumbani kwa Potifa, hali yake ikawa pia ni nani? Ni adui, bila mke wa Potifa kujua ndoto yake. Hali yako tu inaweza kuwa adui yako ya ndoto yako. Kwa lazima uwe makini sana. Ndio maana nikasema lazima umpate mtu sahihi. Kama ndoto yako kubwa, lazima upate watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niendelee kidogo kuzungumza juu ya watu sahihi au mtu sahihi. Namna, nataka niseme namna ya kumtumia mtu sahihi kutimiza ndoto zako. Namna ya kumtumia mtu sahihi. Kumbuka nilikuwa nimesema mlinzi wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Sasa unaweza kumpata mtu sahihi lakini usijue namna ya kumtumia. Lakini unaweza kumpata mtu sahihi lakini usijue namna ya shida iliyoko ndani ya mtu sahihi. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hana weakness, hana udhaifu kwenye maisha yake. Na ndio maana watu ambao wanafikiri mwanadamu anaweza kuwa malaika hawezi kuishi na watu, na anaweza kujikwaa. Hey, na hasa watu waliookoka wana shida. Wenyewe huwa wana kazi ya kuchonga mtu wanavyotaka awe. Sasa asipochongeka wanamuona haendi mbinguni. Mmenielewa kitu ninazungumza? Wanakuwa na mashoka, chonga chonga. Sasa mtu kama hachongeki wanajua huyu ni jehanamu au shetani huyu. Sio shetani. Kila mtu ana udhaifu wake. Sasa unaweza kumtumia mtu na udhaifu wake, unacholazimika ni kujua nini udhaifu wake, na ndoto zako zikatimia. Kwa sababu ukweli ni kwamba huwezi kutimiza ndoto zako peke yako kamwe. Hiyo lazima ujue hicho kitu. Huwezi kufanya mambo yako kafanikiwa ukiwa peke yako, lakini huwezi kufanya kazi au huwezi kufanya mambo yako kutimiza ndoto zako na watu walio perfect, walio kamili. Lazima ujue kila mtu ana udhaifu. Ukijua udhaifu, unajilinda udhaifu, usizime ndoto yako. Lazima uwe na mtu au watu. Huwezi kutimiza ndoto peke yako, haiwezekani kamwe. Lazima uwe na mtu au watu. Naweza kusema haiwezekani kufanikiwa ukiwa peke yako, hasa mafanikio makubwa, labda madogo madogo. Ukiwa na ndoto ndogo utakuwa na watu wachache.
Lakini ukiwa na ndoto kubwa, tegemea kuwa na jeshi kubwa la watu ambao kila mmoja, kama mnakumbuka masomo haya nayowafundisha, mnayaweka, mnayatunza kwenye fahamu zenu. Nilizungumza watu waliokuwa wanamfuata mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi, anasema wenye dhiki, sawa, wenye madeni na wenye nini, na wenye uchungu. Nani mkamilifu kati ya hayo makundi aliyokuwa nayo? Daudi mwenyewe na yeye alikuwa na nini? Na uchungu pia. Sikiliza, wewe unafikiri Daudi hakuwa na uchungu? Daudi wakati wenzake wanatengeneza sherehe ya kuchaguliwa kwa mfalme katika familia yao, walimwambia wewe nenda kachunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepata neema, yeye alifikiri ni neema, ameitwa kwenda ikulu kwa Sauli akale baga, akale samaki. Unaona, anakutana na mikuki. Lakini kuna ndoto ya kuwa mfalme. Na kila hatua kuna kikwazo hapa. Kwenye ile sherehe yeye kilikuwa kikwazo, yeye aliondolewa, ondoka nyumbani. Kwenda kufanya nini? Kwenda kachunge kule, wenzako wanatafuta mfalme hapa. Na unajua kuna sherehe, Samuel anakuja. Unaacha wanapika pilau, wanapika vitu vizuri, au anambia wewe fungulia hao mbuzi, nenda. Unachunga, alikuwa anasema wenzangu wanakula pilau, unachunga sababu si ndio wakati wa soda. Lakini wewe nenda kachunge. Sio kitu kizuri kama ambavyo tunasoma alafu nasoma tunapita. Sio kitu kizuri. Alikuwa kwenye wakati mgumu. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu ndoto ilikuwa ni kwa ajili yake, wazo la Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya Daudi. Ameuona moyo wake, akasema aletwe huyo huyo polini. Alipokuja akasema huyu ndiye. Sasa amekaa, amepakwa mafuta, bado anaenda kuchunga, anakutana na dubu, wanataka kutafuna ndoto yake. Akutana na simba, anataka kula ndoto zake, asiwe mfalme. Amekwenda, ameitwa ikulu, bado anakutana na kina Goliath, anakutana na kina Sauli, wanamkosa na mikuki. Kama unataka usiwe na vita, usiwe na nini? Na ndoto. Na adui yako wa kwanza ni yule atakayejua ndoto zako. Sasa huko nimepita, nimeongea na nyinyi sana. Nafikiri kama unaweza Mithali sura ya 24, sikiliza Sulemani anachokiongea pale. Kuna kitu anaongea hapa, mtumishi wa Mungu huyu kijana wa Daudi. Anasema hivi, Mithali 24 mstari wa 5 na wa 6. Sikiliza anachokizungumza. Huyu alikuwa ni mtu mwenye ufahamu mkubwa sana, na alikuwa amekutana na vitu vingi sana, lakini pia alikuwa msomi pia. Sura ya 24 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Sasa kuna hekima ya kuzaliwa nayo, inakuja kuhuishwa na Roho Mtakatifu, inaongezeka. Lakini kuna maarifa ambayo lazima ujifunze kama ninavyowafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa huenda kushirikiana na hekima ya mwanadamu aliyozaliwa nayo, kumsaidia aongeze nguvu na uwezo kwenye maisha yake. Sasa anasema mstari ule wa 6, anazungumza kitu kizuri, anasema maana kwa mashauri ya akili utafanya vita. Yaani kabla hujaingia kufanya jambo lazima upite kwenye mashauri, kwenye ushauri, kwenye kushauriana. Unamhitaji mtu akushauri mambo fulani. Anasema maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Wokovu maana yake ni kushinda, kuvuka. Kwa hiyo haiwezekani ukafanya peke yako. Lakini Mhubiri sura ya 4 neno la Mungu linasema hivi: afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Umesikia? Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Anazungumza hao wawili wakiwa pamoja, wanafanya pamoja, watapata ijara njema.
Ameendelea kuzungumza, anasema hata wawili wanapolala wanaweza kupata joto kuliko mmoja. Lakini anasema kwamba hata kama kuna adui anashindana na mtu mmoja, hawezi kumshinda akiwa mmoja, ila wawili wanaweza kumpinga wakamshinda. Lakini anasema hata wawili wakilala wanapata joto kuliko mmoja. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua kwamba unahitaji mtu fulani. Na inawezekana kwenye maisha yako kuna mambo yamekuwa magumu kwa sababu hujampata mtu sahihi. Wewe ulipata tai wakala ndoto zako. Kwa hiyo unamhitaji mtu kwa sababu huwezi kufanya chochote peke yako hapa duniani. Huwezi kufanya chochote peke yako. Lakini kuna jambo muhimu sana katika hili, labda nikupe angalizo. Kwenye mtu sahihi, namna ya kumtumia mtu sahihi, lazima upate mtu ambaye mmepatana nia zenu. Nia, kusudio la moyo. Sasa nazungumza nia, sizungumzi uhitaji. Unaweza ukakutana na watu ambao wana nia wewe, wanawaza kama ambavyo wewe unawaza. Wanaweza kawa hawana uwezo kwenye eneo fulani, lakini wanawaza kama unavyowaza. Wana nia kama wewe. Kwa mfano, unakutana na watu ambao wao hawataki kuwa maskini, na wewe pia hautaki kuwa nini? Maskini. Alafu mnapanga, au wewe unakuwa unaongoza kundi la namna hiyo ambao nao hawataki kuwa maskini, ila hawana njia ya kutoka kwenye umaskini. Halafu ukawaonyesha njia ya kutoka kwenye umaskini. Hao wana nia hiyo. Kwa vyovyote vile kwenye maelekezo mtaelewana. Lakini kumbuka, nimesema mtapatana kwenye nia, hamtapatana kwenye uhitaji. Mwenye dhiki atabaki kuwa na dhiki, mwenye uchungu atabaki kuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye deni atabaki kuwa na nini? Hamwezi kupatana kwenye deni, mtapatana kwenye nia. Sasa ndo hapo lazima uanze kuangalia kwa makini deni lake lisije likaleta madhara kwenye ndoto yako. Dhiki yake isije ikaleta madhara kwenye ndoto yako. Uchungu wake usije ukaleta madhara kwenye ndoto yako. Si kwamba alipokuwa na uchungu hafai. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kupatana nia? Ukitembea na mtu ambaye nia yake sio ulionayo wewe, hamwezi kwenda sawa. Wewe utakuwa unataka mwende hivi, yeye anataka kwenda hivi. Wewe utataka tufanye hivi, mwenzako atafanya kinyume na wewe unavyotaka na vile unavyoona kwenye ndoto yako. Na mwingine anaweza kutaka kukumeza, kuimeza ndoto yako. Hivi unaelewa hicho kitu? Wewe unaota ndoto, alafu namsimulia ndoto, yeye anataka kuimeza hiyo ndoto. Amos 3 mstari wa 3 sema wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Lazima mpatane. Sasa kupatana kwenyewe ni kwenye ile nia ya ndani. Kila mmoja anapatana. Daudi na Jonathan walipatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipatana. Sauli baba yao alikuwa analinda ufalme. Anataka kumuua Daudi kwa sababu ya ufalme. Lakini Jonathan aliona akiwa pamoja na Daudi wanaweza kuifanya Israeli iwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona mimi nikiwa na Jonathan ufalme wetu katika Israeli utakuwa na nguvu. Ndiyo nia ya Jonathan. Lakini nia ya Sauli baba yao ni kwamba Daudi atakuja kuchukua nini? Ufalme akiwa hai. Kwa hiyo sharti afanye nini? Auawe. Kwa nia ya Sauli na nia ya Jonathan ni nia ngapi? Mbili tofauti. Kwa hiyo Sauli ndicho kilichomferisha asimuue nani? Asimuue Daudi. Kama Jonathan angekubaliana na nia ya baba yake Sauli, Daudi asingevuka kwenye ule mtego. Na ndivyo ilivyo kwenye ndoto ya maisha. Ukikaa na mtu ambaye nia yake sio nia yako, hamwezi kufanikiwa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Umefika hapo ulipo na maisha yako yako hivyo ni kwa sababu ya watu ambao uko nao. Haujafika mahali fulani au umefika mahali fulani ni kwa sababu ya watu ulio pamoja nao. Kama hujafika mahali fulani ambako ulitarajia ndoto yako ikufikishe, hujafika, maana yake hujapata mtu sahihi wa kufanya ufike. Sasa Mungu analeta maneno kama haya, anatufundisha kwa sababu anataka tujipange. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Nyakati za Mungu zenyewe zipo kila wakati kumuinua mtu kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, lakini lazima kwanza aseme. Haina maana umechelewa, no. Kama ungekuwa umechelewa, Mungu asingesema na wewe maneno haya. Anaposema maana yake kuna wakati mwingine tena ambao Mungu amekuwekea. Amekuwekea awamu nyingine tena, muhula mwingine tena, muhula ambao utaingia ukiwa na ufahamu mwingine, utakuwa na hekima na maarifa ya Mungu, kwa sababu Mungu amesema hujachelewa. Kama ungekuwa umechelewa, mimi ningekuwa napoteza muda hapa, na Mungu asingeruhusu hicho kitu. Ni kwamba Mungu anakuja kusema, unajua hujafika hapa kwa sababu kuna 1 2 3 hujafanya, kuna jambo umekosea. Sasa jipange vizuri kwa sababu bado una wakati mwingine tena. Kuna muhula mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ayubu alikuwa amefanikiwa mwanzo katika ujana wake, umri wake wa kijana. Alipofika katikati ya utu uzima, shetani akamfilisha Ayubu. Akapita kwenye kipindi cha kuchekwa na kukejeliwa, akiwatuma hata wale vijana walikuwa wanamletea maji, wanasema unanuka, mimi sikuletei. Akawa maskini wa kutupwa. Katika umri wa mwisho wa uzee wake akaja kuinuka tena, mwisho wake ukawa mkuu kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo haya maneno ninayozungumza hayachagui umri wa mtu. Maana sije nikaongea na kina mzee Kiando akasema hivi hata sisi na kina mzee Siki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Mungu anawekeza kwetu kwa sababu bado tuna muda mwingine tena. Tunaweza tukapenya. Hebu angalia kitabu cha Mathayo sura ya 18. Mathayo 18. Naomba niisome hii mstari wa 19 na wa 20. Naipenda sana hii. Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote, watakapofanyaje? Watakapopatana. Hajachagua. Anasema katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwamba wakati ule taifa lilikuwa na lugha moja. Sawa? Lugha moja.
Wakawa wanaongea, wakafika mahali fulani sasa wakiwa pale Babeli, wakapatana kwamba tunajenga mnara. Kwanza, jambo la kwanza tusitawanyike, kama Mungu yeye alisema mkazae mkaijaze nchi, sisi tusitawanyike. Lakini jambo la pili, tujenge mnara, twende huko anakokaa huyu anayesema sisi tuijaze nchi. Tutafika tu, tutakufa sisi kizazi hiki, watakuja wengine wataendelea kujenga. Maana mpaka leo sisi tungekuwa bado tunajenga. Sasa hiyo tungekuwa tumefika anga la ngapi, lakini tungekuwa tunaendelea. Mungu akasema, na katika kiti chake cha enzi kwenye utatu wake akasema, tazama watu hawa ni lugha moja na taifa moja, na hiki ndicho walichokusudia kufanya, hakuna anayeweza kuwazuia isipokuwa tufanye mpango mmoja, tuwachafulie lugha. Ukisema shimbo unasema unanitukana. Ukisema mbombo ngavu anasema unanivunja. Yaani msielewane au wasielewane. Ukisema tofali anasema wewe unataka mimi unilishe mihogo. Mimi nimesema nipe tofali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakipatana wanadamu kila kitu kinawezekana. Anasema wawili wenu, amini nawaambia, anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakalo liomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Nipo hapo hapo katikati yao. Kwenye mapatano ndiko kunakomsogeza Mungu. Na tungekuwa sisi hatujapatana hii nyumba tusingejenga. Maana kusema mchango mwingine anasema mimi sitoi. Lakini kila mmoja tukisema tunachanga tunajenga, kila mmoja anasema tunajenga. Mpaka tumefika hapa. Tusingeweza. Lakini nia ya kila mmoja anasema nitajenga. Chochote kidogo nilicho nacho nitaweka hapa. Nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini hakikisha una mtu ambaye mmepatana. Kwa sababu kuna hatari kubwa kwenye hili. Unamchukua mtu lakini hamjapatana, maana huyo mtu sio mtu sahihi kwako. Na ni hatari sana kupatana na mtu ambaye si sahihi kwako, kwa sababu hawezi kuwa na nia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watu ambao si sahihi kwenye ndoto yako wanaweza kukufanya ushindwe kufikia ndoto. Kwa lazima kuwa makini sana katika hilo. Kupatana hakumaanishi kwamba ndio mtu sahihi. Unaweza kupatana na mtu lakini sio mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyakati ya pili sura ya 20 mstari 35. Baada ya hayo Yehoshafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli, naye huyo ndiye aliyefanya mabaya mno. Umesikia? Kwa hiyo Ahazia alifanya mabaya mno. Yeye huyu mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafati akapatana na huyu mtu, akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshishi. Wakazifanya merikebu zile huko Esioni Geber. Walipatana kufanya mashua au boti, basi sijui wakati huo zilikuwaje, lakini walikuwa wanatengeneza merikebu kwa ajili ya kwenda Tarshishi kufanya biashara, ili ziwe zinabeba mizigo kutoka Tarshishi kuzileta Israeli.
Wakati huo tunaita Samaria, ikiwemo na Yuda mle mle ndani. Leo tunaita Israel. Na Biblia inasema Ahazia yeye alikuwa amefanya mambo mabaya, moyo wake haukuwa mzuri. Lakini huyu yeye Yehoshafat, mwanzo wa Yehoshafat ukisoma huku juu utagundua alikuwa amefanya mambo mazuri na Mungu akawa pamoja naye. Nisikilize vizuri. Alikuwa amefanya. Sasa ilipofika kwenye kufanya biashara, anataka kutengeneza, kukuza uchumi kwenye lile kabila ambalo alikuwa yeye ametawaza kuwa mfalme. Akaona mwenye uwezo na mwenzangu ana watu wengi, mwenye makabila 11 anaweza kuwa msaada, anaweza kunisaidia tukatengeneza hizi meli ili tuwe tunakwenda kubeba mizigo kule Tarshishi, tunaleta huku Israeli na kutoa zingine Israeli na kupeleka Tarshishi, kwa sababu kule Tarshishi ndiko walikochukua hata wale ngedere wakati wa Suleiman. Israeli hakukuwa na ngedere na wale nyani. Kwa hiyo Biblia inasema huyu mtu hakuwa mzuri, kwa hiyo hakuwa anafaa kwenda na Yehoshafat katika ile kazi. Sikiliza kilichotokea. Mstari wa 37. Ndipo Eliezeri mwana wa Dodavahu wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafat akasema, kwa sababu umepatana Ahazia, Bwana amezivunjavunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshishi. Meli zikafanya nini? Zikaharibika, hazikufika wapi? Tarshishi, zikaishia baharini. Ni kwa nini? Alikuwa amepatana na mtu ambaye si sahihi kwenye ndoto zake. Kwa maana nyingine, ile ndoto ya kukuza uchumi ikafanya nini? Ikafa. Haikuwa mambo ya rohoni, ilikuwa ni biashara tu. Usifikiri ilikuwa ya rohoni haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kutengeneza meli kabisa. Wametengeneza meli, wamemaliza kazi, zinaanza safari, nabii anatokea anasema, kwa kuwa umepatana na mtu ambaye si sahihi, meli zenu hazitafika Tarshishi, zitaishia baharini. Biblia inasema zilipoingia baharini zikavunjika, zikaharibika. Si umewahi kupasoma hapo? Soma Biblia vizuri. Unalashirashi tu ukishika Biblia unakwenda haraka haraka unalashi. Kwa nini? Soma Biblia umetulia. Kuna vitu vizito sana. Wakati mwingine huna muda wa kusoma Biblia, sio unajiuliza sijui kwa shida iko wapi. Wamepatana na mtu ambaye sio sahihi. Mungu alinyamaza kimya. Usifikiri hata siku moja Mungu atasema huyu sio mtu sahihi. Lazima kabla hujapatana na mtu lazima umchunguze, lazima ufuatilie, lazima umjue. Wewe binti unataka kuolewa, mtu kasema tu, unajua Mungu kanionyesha nimeota ndoto. Hata mimi niliota jana. Hey. Huyu ni Bwana. Hata kusumbua sumbua kidogo hauwezi. Hata kama tukutapatapa hauwezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huyu amekwenda amepatana na yule mtu, amemaliza, ameingia gharama kubwa, malighafi zimeingia pale, vifaa vimeingia pale, ameingiza mafundi wamewalipa, wamemaliza kazi, Mungu kanyamaza kimya. Alafu anamaliza anasema, umepatana na mtu ukuniuliza, si mtu sahihi, meli zako hazitakanyaga Tarshishi. Wanaziwasha zinakwenda katikati ya bahari, upepo unakuja, zinavunjika zote, mbao zinatawanyika, hazikufika. Haizungumzi wale abiria na wale manahodha waliokuwa mle ndani walipona au walikufa, hiyo ni fumbo, hatujui. Lakini zilivunjika, inawezekana na watu walifanya nini? Wamekufa. Mtu mmoja akasababisha watu wengine kifo.
Sababu hakuwa makini kwenye patano. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye patano ambalo linaweza kutia hasara hata kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua, sasa pamoja na kwamba unaweza kumpata mtu sahihi na ukapatana naye, lakini kuna angalizo. Ingawa unamhitaji mtu mwingine kutimiza ndoto zako, usifanye haraka kupatana na mtu na kumwamini 100% bila kufikiri mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walikupatana na watu walikuwa na vimtaji vyao vidogo, alafu akakutana mwingine naye na mtaji wake labda mkubwa mkubwa, yeye hawezi kuhimili gharama za kwenda huko mbali kuchukua vitu, akaziingiza hela zake kwenye mtaji wa mtu mwingine, zikaishia. Na mwenzake anaendelea mpaka leo. Anasema biashara imekuwa mbaya, anakurudishia 10,000, 20, 2,000, 3,000, 5,000, mwishowe inaishia. Lakini mwenzake anaendelea, umemwongezea mtaji, anakulipa faida kidogo kidogo anayoipata. Umepatana na mtu ambaye sio sahihi. Kwa lazima kuwa makini sana, unamhitaji mtu sahihi. Lakini pamoja na kwamba unaweza kumpata mtu sahihi wa kwenda naye kwenye ndoto zako, lakini kibibilia inashauri, neno la Mungu linashauri usimtegemee 100%. Ndoto ni ya kwako. Kwa hiyo usitegemee mwanadamu mwingine 100%. Kila anayeingia kwenye ndoto yako hesabu anakusaidia, lakini usiweke akili yako zikategemea yule. Nimesemaje? Usitegemee mtu 100% kwenye ndoto zako. Lazima kubalance. Samueli ya kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: ikawa Daudi na watu wake waliokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamemshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume na wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Wakati wanarudi walikuwa wanakwenda kumsaidia mfalme mmoja kupigana vita, lakini baadaye Wafilisti wakasema, Daudi bwana wewe ondoka, maana Wafilisti watakuangalia vibaya. Soma ile sura ya juu ya 29 utaona hiki kitu tunazungumza. Mfalme wa Wafilisti akamwambia Daudi, rudi, hawa askari wangu Wafilisti wana mashaka na wewe, wanajua unaweza kuja kutugeuka siku moja. Nafikiri mtu wa dunia tu anakuwa na akili, anamuona Daudi ni Myahudi, alafu kamkimbia Sauli mfalme wake, kakimbilia kwetu, alafu tunamchukua kwenda naye wapi? Vitani, tukapigane na maadui zetu. Tunamwaminije Daudi 100? Kwa kweli tumekuruhusu ukae na sisi kama mkimbizi, lakini usiingie huko vitani, rudi. Wanafikiri huyu anaweza kuja kutugeuka, maana tunajua habari ya Goliath, tunasikia habari za huyu mtu. Kwambia wewe rudi. Sasa wakati wanarudi wanakwenda kwenye mji ule wa kikimbizi waliokuwa wamepewa na Wafilisti, wakakuta ule mji umechomwa moto, wanawake na watoto na mali walizokuwa wameacha kule nyumbani zimechukuliwa. Unajua ndoto ya ufalme hapa inaanza kufanya nini? Kufifia hapa. Lakini nataka nikwambie hivi, ndoto ya mwenye haki huwa haiwezi kufa. Ukiamini ukasimama na Mungu, takufundisha huko, takuendelea kukufundisha taratibu nafasi ya Mungu kwenye ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu hao wakalia wote pamoja, wakalia alafu wakakosa nguvu. Kumbuka Daudi yuko na wenye uchungu, wenye madeni, sawa, na wenye dhiki. Alafu wamekuta wake zao na vile vimbuzi vitatu walivyokuwa navyo kila mmoja vimefanya nini? Vimechukuliwa mpaka na kuku.
Na sio hivyo, vilivyobaki Wafilisti wale maadui zao wakachoma moto. Bora wangeacha hata tu vibanda banda, wakachoma moto. Mtu ana dhiki kwenye maisha yake, ana uchungu kwenye maisha yake, ana deni, halafu sasa vitu vyake vimechukuliwa. Biblia inasema wakalia mpaka wakakosa nguvu. Kilichotokea ni nini? Anasema hivi, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Nao wamechukuliwa. Sio kwamba wamechukuliwa wake tu wa askari zake, na wake za kwake mwenyewe nao wamefanya nini? Wamechukuliwa. Sasa sikiliza mstari unaofuata. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu ya watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Wanaosema apigwe kwa mawe ni wakina nani? Ni hawa hawa waliokuwa nao kwamba twende tutakufanya kuwa mfalme, wenye uchungu, wenye dhiki, wenye madeni. Wanasema sasa sikiliza, huyu naye tulikuwa tumemfuata nafikiri mtu wa maana. Sasa wake zetu wamechukuliwa na kila kitu chetu. Anasema afanye nini? Apigwe kwa mawe. Maana ndoto zake za ufalme ziishie pale pale. Sasa sikiliza, kama unawategemea 100, leo wanasema upigwe kwa mawe, unakuwa kwenye hali gani? Unakuwa kwenye hali gani? Mtu aliyeingia kwenye ndoto yako, tegemea wakati wote anaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemea wakati wote, kuna siku atakuwa hayuko pamoja na wewe. Kuna siku atabaki mume, mke na watoto tu basi. Sasa huyu Daudi, sikiliza alichokifanya hapa. Unaanza kuona kwamba hakuwa anategemea hawa watu. Naye Daudi akafadhaika sana, na kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Anasema kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Fikiri wakati Daudi anauliza Bwana, niwafuate nitawapata? Hafu hili kundi lenyewe linasema apigwe kwa nini? Kwa mawe. Anawafuata akiwa na nani? Hapa amesimama yeye na nani? Na Mungu. Kuna mahali kama una ndoto, kuna mahali utaachwa na wenzako wanaokusindikiza. Lazima kuna mahali uende na Mungu. Ndio maana katika ndoto zako usije ukakosea ukamweka Mungu pembeni hata hatua moja. Hata hatua moja. So, mwanadamu wakati wote anaweza kukuacha na ndoto zako, au anaweza kuwa kinyume na ndoto zako akafanya isivyo unavyoota wewe. Sasa sikiliza nikwambie, atakaye baki na wewe kuitimiza ndoto yako aliye mwaminifu ni mmoja tu, Mungu peke yake. Usikosee hapo. Sikiliza kilichoendelea hapa. Anasema hivi, Mungu ameshamjibu. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye. Walipoona Daudi anaendelea kumwamini Mungu, akili ikaja ya kwenda pamoja. Lakini katika hawa sio kwamba wote walikuwa na nguvu ile ile ya kwenda na Daudi. Kuna jambo lilitokea hapa. Sikiliza, anasema hivi, aliondoka na hao watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400. Watu 200 wamefanya nini? Wamebaki. Wasema, Bwana, sisi hatuwezi kwenda.
Umesikia? Mimi ninaamini Daudi kwa sababu ninavyoamini alikuwa anamwamini Mungu. Hata nao hawa 400 wangekatika wabaki 200 angeendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, alishajifunza. Hata hao nao 200 wangekatika 100 wabaki 100 angeendelea. Hata wangekatika wale 50 abaki 50 angeendelea. Hata wangekatika wale 49 abaki na wawili angeendelea. Hata angeondoka na yule mmoja abaki peke yake angeendelea. Kwa sababu hata wakati anapigana na Goliath, jeshi la Israeli walisimama peke yake akaenda, wengine wote wakakimbia. Angeendelea kwa sababu anapigana na Goliath peke yake. Wengine wanasimama wanaangalia. Usitegemee mwanadamu 100% kwenye safari ya kutimiza ndoto zako. Kuna mtu anaweza kukusaidia kukufungua akili tu ya kufanya jambo fulani, alafu mkiendelea akiona unaanza kwenda vizuri, anaanza kuwa na wivu, mnagombana. Wewe mwambie Mungu asante kwa sababu ulimpa huyu kama jicho nipate kuona mahali nilipokuwa sioni. Sasa nina macho ninaendelea. Yeye abaki kuwa mwanadamu lakini wewe ubaki kuwa Mungu. Nitakwenda na wewe. Sijui nafundisha vitu gani lakini ndio hivi hivi Mungu kanipa niseme. Mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikawa nazungumza kitu kinaweza kugusa maisha yako, kinaweza kuwa kisiguse maisha yako, kesho yako inayahitaji haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kwamba hawa watu wana uchungu, hawa watu wana dhiki, hawa watu wana madeni. Kwa si watu ambao naweza nikaweka 100% akili yangu na kuamini kwamba hawa watanifikisha kwenye ndoto zangu. Kuna mahali tutafika, tutaachana. Kwa walipobaki hakupata shida, akaendelea na waliokuwa wanaendelea na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka habari za Gideon. Amechukua watu 600 akamwambia no, hao watu ni wengi. Wapitishe kwenye kijito cha maji. Atakaye lamba maji huko ameshika silaha zake, mchukue mweke pembeni. Watakaoangukia maji kuyanywa achana nao, wasiende na wewe, maana watakuwa kikwazo huko mbele. Unaweza kuwa na mtu lakini ni mlafi tu. Yeye kazi yake ni ulafi. Wewe unafikiri ni wakati wa kazi anawaza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa yeye kazi yake ni kula, unajua. Akikaa pale anakula. Hata kama watu wanakuja wanahitaji huduma fulani, yeye yuko anasema paka nile kwanza nimalize. Hawezi kuacha. Ni shida tu. Akili yake yote akiamka ni chakula, akitembea ni chakula, akikaa anawaza chakula, yani yeye tu ni chakula. Lakini si kwamba hafai, shida yake ni chakula tu. Wewe mchukue hivyo hivyo, ila mbane kwenye nafasi ya kutimiza ndoto zako, mwajibisha atimize. Alafu kwenye kula kwake mwachie ale. Na unajua ukiminya kwenye chakula mnagombana, anakuacha anaondoka. Ila mtengenezee mazingira kula kwake kusiharibu mpango. Kula kwake kusichukue nafasi ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, anaweza akawa yeye hana ndoto nyingine isipokuwa kula. Sasa unajua wewe mwenye ndoto utaendelea kwa sababu hata kula amalize, kwa sababu umedhibiti ulaji wake usiathiri ndoto yako. Umenielewa? Sijui naongea Kiswahili kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe kama unasaidia ndoto yangu kwa siku ninatengeneza shilingi 300,000, halafu wewe kila siku unakula 15,000, unanipa shida gani? Siku itafika utaondoka, utaenda kutafuta kula kwingine, lakini utaniachia mimi ndoto yangu imefanya nini? Imesogea. Au unasemaje? Sasa usimnyime, msimbane hapo. Ila tengeneza mazingira ambayo kula kwake kusifanye nini? Kusiathiri ndoto. Wakati wa kula usio wakati wa kuzuia ndoto yako isitimie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ila ukishindwa kudhibiti hilo eneo la kula, kula kwake kutakula ndoto yako. Halo? Huyo ndio funza aliyoko kwenye maisha ya huyo mtu. Kama hutadhibiti huyo funza atakula ndoto. Usitegemee 100%. Kumbuka huyu Daudi wanamwambia apigwe kwa mawe, lakini kwenye sura ya 22, hii kitabu cha hii Samueli ya kwanza sura ya 22, ndio hao walisema tutakuwa pamoja na wewe mpaka uwe mfalme. Umesikia? Tutakuwa pamoja na wewe mpaka uwe mfalme. Na kweli walikuwa wanapigana. Lakini mwisho wanasema apigwe kwa mawe. Swala la kumfanya kuwa mfalme limefanya nini? Limeondoka. Lakini bado Daudi anasema mimi pamoja na kwamba nyinyi mmegairi kuniwezesha kuwa mfalme, lakini bado nina ndoto ya nini? Ya kuwa mfalme, na nitakuwa mfalme. Anakumbuka kwamba hata wakati ule napigana na Goliath, hata Sauli mwenyewe alikaa mbali na jeshi lote la Israeli walikaa mbali, lakini mimi na Mungu wangu tulimshinda tukaua Goliath. Hata hapa nitabaki na Mungu. Oh, glory to God. Jesus, Jesus. Lazima mazingira hayo ukitaka ndoto zako zitimie. Kuna mahali utakwenda na watu, kuna mahali utafika watu watakuacha, atakuletea watu wengine. Mimi nakwambia hata hizi huduma, kama ukijua historia yangu, ingewezekana kabisa usingetukuta sisi hapa, wala mimi usingenikuta hapa. Nimeanza na wengi na wamekimbia wengi, lakini bado nafanya nini? Naendelea. Na Mungu analeta wengine tena. Kwa nini? Kwa sababu nina ndoto ambayo ninaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mtu anapokuja, anakuja na wenzake wanne. Halafu akiondoka, naondoka mmoja na waacha watatu. Umesikia? Hakuna mtu ambaye ataingia kwenye ndoto yako akaondoka asiache kitu cha kukusaidia kwenye ndoto yako. Kila mtu ana kitu cha kukusaidia. Lakini nategemea mfumo ulioutengeneza na umakini wako, kwa sababu unamhitaji mtu lazima. Lazima. Ngoja tuangalie kitu kingine. Twende mbele kidogo. Samueli ya pili sura ya 15 mstari kuanzia ule wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi: wakati huu ule Absalom mtoto wa Daudi kijana wake mkubwa ameasi. Lakini Daudi wakati wote kwenye ufalme wake alikuwa na mtu mshauri mwenye akili na ufahamu anaitwa Ahitofeli. Alikuwa ni mtu wa karibu sana kwenye kutimiza ndoto yake ya ufalme, alafu alikuwa rafiki. Alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana. Na Daudi alikuwa anampenda na anamwamini. Hawezi kufanya maamuzi, kufanya chochote bila kumwambia Ahitofeli. Lazima aseme, wewe Ahitofeli unasemaje? Inawezekana una rafiki yako wa karibu sana ambaye unamwamini sana kwenye ndoto zako. Lakini kumbuka, nataka niseme huyo ni mtu hatari sana kwako kuliko watu wengine wote, kwa sababu anajua mahali pa kukupiga ukapigika. Anajua mahali anaweza akapatumia akakudhoofisha na ukadhoofika, ukastruggle muda mrefu tena kujipanga. Nisikilize vizuri. Umejiachia, umemwamini, lakini tahadhari ya haya ninayokufundisha usipuuze ukitaka kufika mbali kwenye ndoto zako. Daudi anamwamini Ahitofeli, rafiki yake, wamekuwa naye muda mrefu sana.
Wakimshauri, wakipanga mambo yakipangika kwa hekima na ufahamu wa Ahithofeli, lazima wafanikiwe kwenye ufalme wa Daudi. Ni rafiki yake. Sasa ameinuka mtoto wa Daudi, amekwenda kinyume, ameasi, akatumia njia hiyo hiyo akamwita Ahithofeli kwenye uasi wake. Fikiria, Daudi anaota kuwa mfalme, na kweli ameshakuwa mfalme, na aliyemsaidia akamwezesha mpaka hapo ni pamoja na Ahithofeli na wale wengine wenye uchungu, wenye madeni na wenye dhiki. Sasa leo ameinuka mwingine kinyume naye, halafu anatoka Ahithofeli anakwenda kwa adui ya Daudi. Wakati huo huo Ahithofeli anajua siri zote za nani? Za Daudi. Nisikilize vizuri, kama una ufahamu mzuri, naomba unipe masikio yako. Ndio maana kwenye maisha yako usijifunue kila kitu akajua, mtu akajua kila kitu kinachohusu unachowaza. No, mega kidogo kidogo. Na hata kama umemwamini usipakue kila kitu, megee kidogo kidogo, huku ukimchunguza kabla hujafika kumwamini 100%. Mega kidogo kidogo. Biblia inasema kuna vitu vingine hata mume wa kifuani kwako wakati mwingine, au mke wa kifuani mwako wakati mwingine, usifanye nini? Usimwambie. Sio kwamba ni adui. Unapomwambia kuna mawili. Ibrahim wakati anakwenda kumtoa Isaka, walijadiliana na Sara. Swali langu, alikuwa na maono ya kuwa mtakatifu na kuwa taifa kubwa, na jaribu lake lilikuwa kwenye hilo taifa kubwa. Maana yake taifa kubwa litakuja kwa kuzaa watoto, na katoto kamezaliwa, ka Ishmaeli kamefukuzwa, kameondoka, hajui kako wapi, kameenda jangwani, hajui kako wapi. Halafu kamebaki hapa ka Isaka, na Mungu amesema kwa huyu ndiye ambaye mimi ahadi yangu itapitia kwa Isaka. Sasa unajua hapo hapo huyo huyo Mungu anasema katoe yako kakachinje ukatoe sadaka. Maana yake ndoto za kuwa taifa zinafanya nini? Zinakufa. Lakini picha ya kutokuwa na mtoto tena inafanya nini? Inarudi. Maana huyu umefukuza kaondoka, alafu anasema chinja, toa sadaka. Alafu namwambia mke wangu tukachinje. Akina mama mpo? Akina mama labda muwe wachawi, lakini mama kabisa, mama kabisa, mzazi kabisa, yuko vizuri na Mungu wake, hata kama basi mtu wa dini tu, alafu namwambia aka katoto tukafanye nini? Tukachinje. Yaani hata kama mautajiri yako haya mimi siyafanye nini? Siyataki. Au unasemaje? Mautajiri ya kuchinja mtoto mimi siyataki. Tunatajirika wale akina nani kama tunachinja watoto? Halafu katoto kenyewe tumekapata tukiwa na miaka 90. Halafu tunachinja hivi miaka 90 bila mtoto. Halafu tunachinja mtoto tukiwa na miaka 100. Halafu tunategemea kukaa miaka 200 tuzae tena. Haiwezekani, haiwezekani. Alilazimika Ibrahimu afanye nini? Aende amchukue Isaka mwenyewe. Alafu hata mwenyewe Isaka hakuambiwa. Hivi si unajua hakuambiwa? Mpaka kanajiuliza, kisu tunacho, kuni tunazo, moto, kila kitu kinachohusu sadaka tunacho. Ila baba nashangaa nini? Kondoo yuko wapi? Mnyama wa sadaka yuko wapi? Wala hasemi ni wewe. Angekimbia, angetimua mbio Ibrahimu na uzee wake, wala singempata. Alafu hatua ya kwanza ni kwa mama. Baba alitaka kunifanya nini? Kunichinja. Kama mama wote mmekubaliana, mimi sijui mlichokuwa mnaongea na baba huko chumbani, kama mmekubaliana basi kwa herini, tena mbio na nyumbani anaondoka. Si ndio? Hivi nakaa kweli baba arudi akukute kama wamekubaliana na mama yako je? Unamwambia mama kama ndio hivi mimi Kwa hiyo Isaka mwenyewe hakuambiwa, Sara hakuambiwa. Kwa usijifunue 100% kwa mtu ambaye unamuingiza kwenye ndoto yako akajua kila kitu chako. Huo ni udhaifu unaoweza kuzuia ndoto yako isifike mahali inakotaka fika. Hata kama huelewi utaelewa kesho. Kesho yako itakufundisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikilize nikwambie, Ahitofeli anajua siri zote zinazohusu mfalme Daudi, anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sana hii kitu kizuri sana. Mstari wa 12 anasema Absalom naye akatuma kumuita Ahitofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu. Mwanzo haikuwa na nguvu, lakini alipoitwa anayemfahamiana naye sana, anasema fitina yao ikawa na nini? Na nguvu. Maana watu waliokuwa pamoja na Absalom wakazidi kuwa wengi, kwa sababu wanamfuata nani? Ahitofeli. Kama Ahitofeli rafiki yake Daudi ameelewa, sisi tunabaki kwa kufanya nini? Tuwafuate. Sikiliza na kilichotokea kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalom. Basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Absalom. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kuupiga mji huu kwa makali ya upanga. Nasikia? Aliposikia na Ahitofeli ameingia, akasema tuondoke, tukimbie. Lakini mwanzo alipokuwa anasema oh, si Absalom, alikuwa amekaa tu. Akasikia Ahitofeli tena. Akaletewa habari. Baada ya Ahitofeli kujiunga na Absalom, anasema wakawa wengi. Ndoto ya Daudi ya kuwa mfalme akae Yerusalemu ikaanza kuyeyuka. Tukimbie mji. Mfalme sasa tena hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 16, hebu tuende mbele kidogo, mstari wa 23, mmoja tu. Mstari wa 23, mmoja tu ule. Anasema, na shauri la Ahitofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizaye kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahitofeli kwa Daudi na kwa Absalom. Alikuwa anamtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema shauri la Ahitofeli aliyokuwa na shauri wakikaa na mfalme Daudi akisema ni kama Mungu amefanya nini? Amesema. Na wakienda wanafanikiwa. Anasema na alivyorudi kwa Absalom ikawa hivyo hivyo. Sasa unaona ameondoka kwenye ndoto ya Daudi kuwa mfalme, ameingia kwenye ndoto ya nani? Kwenye ndoto ya Absalom kuwa mfalme. Kwa hiyo unaona usitegemee mtu mwingine kwenye ndoto yako ukafikiri mtafika naye mwisho. Anaweza akakuacha katikati ya ndoto akaenda kuingia kwenye ndoto ya mtu mwingine, lakini kwako huko ameacha madhara. Tafuta mtu sahihi na kuwa makini namna ya kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini namna ya kufanyaje? Ya kumtumia. Hebu twende sura ya 17 pale. Ngoja tuangalie mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hiyo hiyo Samueli ya pili sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sikiliza anachosema hapa. Zaidi ya hayo Ahitofeli akamwambia Absalom, sikiliza sasa mashauri yake sasa yamegeukia kwa nani? Kwa Absalom. Niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu. Yaani ana bidii kwa Absalomu, bidii yake kwa Daudi imefanya nini? Imeondoka. Mtu akiharibu ndoto yako atakwenda kwenye ndoto ya mtu mwingine, kwa sababu watu wengine huwa hawana ndoto zao wenyewe. Kwa mlinzi wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Huyu anayekusaidia anaweza kuondoka, ndoto yako imeharibika, anakwenda kwenye ndoto ya mtu mwingine. Nenda kuingia kutia nguvu ndoto ya mtu mwingine, na yenyewe ikikaa vibaya anaondoka.
Anasema nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Anajua kabisa Daudi huwa wakati fulani anafanya nini? Anachoka. Mimi najua wakati wake akiwa amechoka. Kwa kipindi hicho najua atakuwa amechoka, ndipo nitakapofanya nini? Nitamshambulia kipindi hicho. So ninamfahamu baba yako, ikifika saa 8 usiku labda huwa amechoka, mimi najua saa hiyo hiyo ndio nitakwenda. Anasema nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejeza kwako. Unaona kitu hicho? Nitawatoa kwa Daudi niwalete kwa nani? Kwa Absalom. Lakini mwanzo alikuwa anawatoa watu kwenye familia ya Sauli, anawashawishi waache ukoo wa Sauli waje kwa nani? Kwa Daudi mwana wa Yese. Lakini yeye anasema nitawatoa watu kwa Daudi, yeye Daudi nitamuua, halafu watu nitawaleta kwa nani? Kwa Absalom. Daudi alimwamini sana Ahitofeli, lakini Ahitofeli huyo ndiye alitaka kuzima ndoto ya ufalme wa Daudi. Naelewa kitu hicho? Hebu nimalize kwa kusema hivi. Najua kila mtu ana ndoto yake. Najua kila mtu mwenye ufahamu mzuri ana ndoto yake. Lakini tambua, si kila mtu unaweza kwenda naye ndoto yako ikatimia. Si kila mtu anaweza kukusaidia kukufikisha kwenye ndoto zako. Lakini si kwamba mtu aliye dhaifu, aliye na udhaifu fulani hafai kwenye ndoto yako. Lazima ujifunze namna ya kumtumia kila mtu anayeingia kwenye ndoto yako, ili udhaifu wake usiathiri ndoto zako. Funga vitabu vyako. Tutaendelea wiki ijayo. Fuatilia ujumbe huu, utakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So, nitakufundisha utamjuaje mtu sahihi. Nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisema sasa nitajuaje? Nitakufundisha kwa sababu ninafundisha kitu ambacho nina uhakika nacho, Mungu amenifundisha. Nitakufundisha namna gani huyu mtu tulikuwa naye kwenye ndoto sasa ameanza kubadilika. Nitakufundisha, utajua dalili za mtu ambaye anataka kuiacha ndoto yako. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika kutimiza ndoto yako kuna watu ambao usisubiri wakuache, unatakiwa uwaachishe kabla hawajafanya nini? Hawajakuacha, kwa sababu mpaka wakuache watakuwa wameathiri ndoto yako. Kiruvya, si kama mnanielewaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama huwa mnanielewa. Labda mnaona tu kama mtu fulani waka anasimamaga Jumapili kanaongea, utakuja kukumbuka hii kitu. Chukua, yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakusaidia. Kuna mahali tunatakiwa tupate ufahamu wa kututoa. Kuna mahali mtu amekaa ameshikwa na kitu kidogo sana tu, kinahitaji tu neno la maarifa, anaondoka. Si wote ambao maisha yao ni magumu leo wana dhiki kwamba hawana ndoto. Hapana. Wanazo ndoto lakini wameshindwa kuziprotect, kuzilinda ndoto zao. Tai wanakula. Lakini pia kuna watu ambao wana ndoto zao lakini hawajui mahali sahihi pa kuwekeza nguvu zao za hizo ndoto. Wanaweka mahali ambapo sio sahihi. Ndoto inakufa. Haleluya. Hebu piga kelele, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Una amani? Una ndoto? Una ndoto? Lazima zitimie. Hata kama Mashetani hawataki. Ndoto zetu lazima zitimie. Ndio maana Mungu anatupa maarifa, anatupa ufahamu, ndoto zetu zitimie, zitatimia. Ni kweli unaweza kuwa ndoto yako imechelewa, na si kila pito la kila ndoto linafanana kati ya ndoto ya mtu na kila mtu ana pito lake. Mapito hayawezi kuzuia ndoto kutimia. Mapito ya Daudi sio mapito ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mapito ya Yusufu. Mapito ya Yesu hayakuwa mapito ya Yohana Mbatizaji. Ingawa yeye Yohana Mbatizaji alipokuwa gerezani anasema hivi, huyo ndiye au tumtarajie mwingine? Hakujua kama na Yesu kuna mahali atakuja kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilaumu watu wengine kwa ajili ya ndoto yako, kwa sababu ndoto huwa haitimizwi kwa kunung'unika. Na lazima ujijengee ufahamu huu kwamba ndoto yako ni ya kwako tu mwenyewe. Mtu mwingine akiingia anakusaidia, na wakati wote anaweza kukuacha hujafika. Usitegemee mwanadamu. Usitegemee mwanadamu. Si mwanadamu tu, kuna mahali Mungu anaweza kukupeleka na kuna mahali Mungu ataruhusu utoke. Sasa kujua kwa nini Mungu alikupeleka pale, kama hautatumia huo wakati kupata kile kilichomsababisha Mungu akupeleke hapo, unaondoka kama ulivyo. Lazima ujue kutumia kila fursa, kwa sababu kila fursa inaweza kukusogeza karibu na kutimiza ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mko hapa, Mungu amewaita kwenye utumishi mbalimbali na bado uko hapa. Sasa ukakaa kama mtu unayesali, siku Mungu anasema unaondoka, unaondoka hauna kitu. Lakini ukikaa hapa kama mtu unayejifunza, siku ikiondoka hautakuwa kama ulivyokuja. Lakini pia ukikaa kwa namna tu ya kuondoka ondoka, hautapata kitu, kwa sababu wazo lako halitakuwa kwenye kuvuna, wazo lako litakuwa katika kufanya nini? Katika kupanda. Sasa unajua wakati wa kuvuna na wakati wa kupanda ni vitu viwili, ni misimu miwili tofauti. Unaelewa kitu hicho? Ukiwekwa mahali kuvuna, lazima uhakikishe unavuna ili ukitoka uende ukapande. Lakini ukipanda mahali wanavuna, unaharibu mavuno, si unaelewa? Kwa sababu lazima utoe mche ndipo uweke mche, si unaelewa kitu hicho? Inawezekana hujaokoka na uko hapa. Na wengine mnatusikiliza kwenye YouTube, inawezekana hujaokoka, hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana wa ndoto anayeweza kutimiza ndoto za wanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Njia ni Yesu peke yake ya kukufikisha kwenye maono na ndoto zako unazoota. Kwa kama hujampokea Yesu, bado unahangaika na dini, unahangaika na vitu ambavyo vinakuzunguka, unachelewesha ndoto yako kutimia. Chukua hatua, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mahali unaweza kukanyaga bila Yesu ukafika unakotaka kwenda. Duniani kuna maisha ya aina mbili tu. Kuna waabudu miungu, saidie huyo anadondoka. Kuna waabudu miungu na kuna wanaomwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Wanaoabudu miungu wakitaka kwenda kutimiza ndoto zao wanakwenda kwa waganga, kwenda kuchanja chale na kufanya vitu kadha wa kadha. Wale ambao wanamwabudu Mungu wa kweli, wao wanajisalimisha kwa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, ili yeye awe njia ya kuwapeleka kwenye kutimiza ndoto zao. Jesus, karibu praise.
Worship.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Yes.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Yes.
You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Yes. Hebu nyosha mikono yako juu ukiwa umetulia hapo. Nyosha mikono yako juu. Najua unazo ndoto, kama sio ndoto. Mashetani wameshikilia, umehangaika, umepata shida, unakula kwa shida, lakini ndoto zako ni kubwa. Unaishi maisha ambayo si ndoto zako. Robo shakaraba sekesh. Umepambana na maisha, umefanya kila namna ambayo ulifikiri ungefanikiwa, lakini tai wakala ndoto zako, tai wakadonoa ndoto zako. Mungu ametutembelea leo. Mungu anaijua ndoto yako. Yeye ndiye aliyesema nendeni mkazae na kuijaza nchi na kutawala na kutiisha. Alikuumba ili utawale. Jesus. Walikufunga kama Yusufu akakuweka kwenye gereza ili kuzuia ndoto yako isitimie. Natangaza itatimia. Bwana yuko wa kukufungua, ndoto yako itakuleta tena kwenye ufalme. Ndoto yako itakutoa kwenye hilo gereza. Endelea kumwamini Mungu. Yuko Mungu anayevunja malango na milango ya kuzimu. Yuko Mungu ambaye analegeza vifungo vya gereza. Yuko Mungu anayeweza kufungua malango ili ndoto yako iweze kutimia. Hakuna cha mzimu wala jini wala pepo wala uchawi unaweza kuzuia ndoto. Wachawi hawakuzuia ndoto ya Yusufu kule Misri, hawakuzuia ndoto ya Yusufu kule Misri, hawakuzuia ndoto ya Danieli kule Babeli, hawakuzuia.
Jesus. Mama, jiachie Mungu akufungue. Usiogope. Tamani kuwekwa huru. Mashetani wameshika uchumi wako na mikono yako naiona imefungwa kama na pingu. Bwana aikate hiyo pingu kwa jina la Yesu wa Nazareth. Jesus. Nasikia kuomba na watu ambao fahamu zao zimefungwa na adui. Wana ndoto kubwa lakini mashetani anakimbilia fahamu zao. Jesus, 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 Jesus. Mungu amenituma amesema wafungue fahamu zao. Mwache hapo. Jesus. Fahamu zako. Unaweza ukawa ni ukuta wa kuzuia ndoto zako kutimia, kwa sababu kwenye akili ndiko ambako kuna panga mipango. Jesus. Kuna watu shetani amewavalisha roho ya kukataliwa. Wanakataliwa na watu ambao wangekuwa msaada kwenye ndoto yao. Wanakataliwa. Roho ya kukataliwa, sikia huna mamlaka. Roho ya kukataliwa, sikia huna nafasi tena. Bwana wa ndoto ametembea kwenye maisha ya huyo mtu. Umekuwa unataka kukaa mahali fulani, ndoto yako itimie, unafukuzwa. Ukitaka kukaa ndoto yako itatimia, unasikia kuondolewa hapo mahali. Sikia nikwambie, adui huna mamlaka. Adui, achia maisha ya huyo mtu. Toka, achia. Unafikiri mahali hapa ndoto yangu itatimia, hapo mahali panaharibika. Ukiingia tu wewe mahali hapo panaharibika. Sikia nikwambie, kataa, mwambie, sikia, wakati wa ndoto yangu kutimia ni huu sasa, ni huu sasa, ni huu. Nyosha mikono yako juu. Yes. Umeona uharibifu. Umeona uharibifu wa adui. Amezuia ndoto ya mtu huyu isitimie. Alizuia kuanzia kwenye masomo, akazuia kwenye maisha yake. Rabo shakarabase, toka, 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 toka. Saidia hao watu. Mungu amewaona, Mungu anawatembelea. Tulia, kuna nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida. Praise and worship, shuka huko chini. Naomba fungua moyo wako, kwa sababu haya mambo huwa hayatokei mara nyingi. Inawezekana haya ndiyo majira tu, alafu baada ya majira haya hutanisikia nikiongea hivi vitu. Kwa hiyo mwambie Bwana, usiniache kwenye hili, usiniache kwenye hili, usiniache kwenye hili. Ndoto yako ingetimia, usingekuwa na maisha hayo unayoishi leo. Kuna mahali adui ameshikilia ndoto zako. Come on! Katika jina la Yesu, sema Yesu, naiona ndoto yangu imeshikiliwa na adui. Naiona ndoto yangu imekamatwa mahali. Kwa jina lako Yesu, ninadai kutimia kwa ndoto yangu. Kwa jina la Yesu, ninadai ndoto zangu zitimie. Kwa jina la Yesu, ninadai uhuru wa ndoto yangu. Kwa jina la Yesu, ninadai kufunguliwa kwa ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu.
Jiachie, nyosha mikono yako juu. Jiachie mbele za Mungu. Mungu, naona nguvu ya Mungu inapita, inapita, inapita. Ndio. Come on. Ndio. Achia, kimbia, achia, kimbia. Adui ulikosea kumruhusu mtu huyu aje hapa. Achia, huna mamlaka. Ulishindwa kumzuia nyumbani. Toka, toka, toka. Kuna watu walikuwa wasije hapa leo. Ulikuja kwa sababu ya hili kusudi leo. Jiachie, Mungu akufungue. Ndio, ndio. Toka adui, toka. Na washa moto. Moto. Naomba ukae, unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa ukatulia. Ukisikia hauko vizuri usikae. Kama unajisikia kuna maruerue usikae. Lazima waachie ndoto yako. Lazima waachie ndoto yako. Usione aibu. Sikia, maisha yako ni ya kwako. Hahusiki mtu mwingine. Kulala na njaa, kupita kwenye dhiki, kupata tabu, kunyanyasika ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Ndoto yangu haiwezi kuwa ya kwako. Ndoto yako haiwezi kukusaidia 100%. Ni ya kwako ndiyo inaweza kukuvusha mahali hapo. Lazima udai. Jesus. Jesus. Nyinyi mliokaa na nyinyi ambao mmesimama, naomba tuombe maombi haya pamoja. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia tufanye kitu hapa. Kuna kitu kilinuizwa juu yako na kuna aya zilisomwa kwa ajili yako, zimekushika, zimekamata ndoto yako. Kumbuka akina Danieli walipokuwa wamekwenda kule Babeli, mfalme wa Babeli alisema hivi, hawa watoto wa Kiyahudi wafundishwe elimu ya Kikalidayo na wale chakula cha Kikalidayo, wafundishwe na lugha ya Kikalidayo. Ilikuwa ni elimu ya kukamata ufahamu wao. Kamata huyo, kamata huyo, saidieni kule, anataka kukimbia. Jesus. Unaweza wewe usielewe kitu ambacho nakifundisha hapa, lakini mashetani wanajua kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani na mizimu na majini wanaelewa hiki kitu. Ndio walioshikilia maisha yako. Na washa moto juu yao. Toka! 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 Toka kwa jina la Yesu. Toka! Jesus. Wewe binti hapo njoo hapa. Njoo. Njoo. Wanataka urudi nao kwenye kiti wakati mimi nawaona. Sikia. Na waamuru mwacheni sasa hivi, anaondoka mwenyewe. Fanyeni haraka. Fanya haraka. Haya, kimbieni. Kimbia! Kimbia! Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naisogeza ndoto ya huyu mtu madhabahuni kwako. Mahesabu ya Roho wako Mtakatifu yapite juu ya mahesabu ya ufahamu wake katika jina la Yesu wa Nazareth. Adui achia kwa jina la Yesu. Toka, achia. Utumwa ni mwisho leo. Utumwa ni mwisho leo. Kwa jina la Yesu. Utumwa ni mwisho leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, achia. Asante Yesu. Ukisikia vizuri naenda kwenye kiti chako. Ukisikia vizuri naenda kwenye kiti chako. Asante Yesu. Jesus. Msogeze huyo hapa. Kuna kitu mashetani wanatafuta. Unachotafuta ibilisi ninakijua. Haya, ondoka haraka. Haraka. Jesus. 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 Yesu, utukufu wako funike watu wako katika jina la Yesu. Hebu tuombe maombi haya pamoja. Nataka kumalizia. Nyosha mikono yako ukiwa umekaa hapo hapo. Ukiwa Umekaa ukitaka kusimama wewe mwenyewe unavyosikia. Hakuna sheria. Hakuna sheria. Sema, Bwana Yesu, ndoto zangu zimeshikwa, zimekamatwa, zimefungwa na kutiwa gerezani. Siku hii ya leo ndiyo ulioniahidi kwamba utamtia mikononi mwangu adui yangu na chini ya miguu yangu utamseta. Ewe adui uliyeshikilia ndoto zangu, kwa damu ya Yesu nafuta hizo aya na manuizo yaliyonuizwa kwa ajili ya ndoto zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aya iliyoshikilia maisha yangu naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Lord. Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, wewe unayetembea na sisi katika ndoto zetu za maisha, na wewe ndiye msaada wa kutimizwa kwa ndoto zetu. Bariki watu wako hawa ambayo umenituma niseme nao, kwa sababu lilituma neno lako kupitia nafsi yangu na roho yangu. Ninakuadhimisha Mungu wa kweli, kwa sababu hili ndilo lilokusudia katika mkutano huu. Fungua ukurasa mpya wa maisha ya kila mmoja aliye na kiu na aliye na ndoto, aweze kuziona ndoto zake zikitimia akiwa hai. Yeye na uzao wake washiriki maisha yatokanayo na ndoto zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki watu wako na neema yako iwe nyingi juu ya kazi wanazozifanya, mipango yao yawe maombi kwako, kwa sababu wewe ni Mungu unayelijua wazo la kutoka mbali katika moyo wa mwanadamu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu awabariki sana.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,